Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Hapa niko na MCHOME Mapovu, shabiki wa Simba Sports Club, na tunazungumza kile ambacho kinachoendelea hivi sasa katika michuano ya AFCON, tetesi za usajili na vile ambavyo anaona maandalizi ya klabu yake kuelekea katika michuano ya ndani na ya kimataifa. Tukiwa tunapiga story hapa, udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanahakikisha interview hii inakujia hapo mbele yako. Subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update mbalimbali. MCHOME bwana, Simba Sports Club kule kwa Msimbazi, mambo kunani? Kocha ametambulishwa MCHOME. Umeona vile ambavyo CV yake ilivyo, kile ambacho kimezungumzwa, hata wewe ulizungumza haukukubali yani uwezo ule kocha, itakaje kocha ambaye atakuwa na CV ambayo inaendana na Simba. Tulizungumza mengi na sijui MCHOME nini ambacho ulikiona.
Kwanza yule kocha tushamzungumza sana. Hem, tuongee kilichopo. Tushamchambua sana. Yule kocha kwanza, ni aina ya kocha ambaye ukiwa naye kwenye timu inabidi uwe na project ya muda mrefu. Yaani project yako iwe ya kuanzia misimu mitano sita, kwa sababu tunaona amekaa pale wapi ametoka hapa Stellenbosch misimu 8, kawapa ubingwa mara moja tena wa FA Carling Cup kwa kule.
Stellenbosch.
Kwa kama ametengeneza kile kikosi kwa misimu 8 kawapa ubingwa mara moja, Simba sisi hatuna huo muda. Yaani kocha, mimi kinachosababisha mimi kocha namkataa ni kocha wa project. Swali ni sasa hivi tuna miaka 4 bila ubingwa, tulisema tunaandaa timu, si ndio? Amekuja kocha wa project. Je, mashabiki mna uwezo wa kuvumilia tena misimu 4 bila ubingwa? Kikaeleweka hiyo moja. Mbili, kocha yuko wapi?
Atawasili muda wote kutoka sasa.
Alitambulishwa wa nini? Yanga wana tabia moja, wanamtambulishia kocha Jangwani. Shafahamu? Wanamtambulishia kocha Jangwani. Yaani kocha kaja, kasaini mkataba Jangwani pale, anapigwa picha ndo anatangazwa. Kocha kesho anamkia Victown, anaanza majukumu. Simba tangu tumemtambulisha kocha zimepita siku ngapi? Kocha hajawasili. Timu yuko nayo nani? Alafu tunaambiwa eti kocha kamkubali Selemani Matola kuwa kocha wake msaidizi. Kamuona wapi?
Amesema anakuja na kocha msaidizi mwingine mdogo wake Fadlu.
Mimi nilisikia story kwamba kakubali kuwa Matola ndo msaidizi wake.
Atakuwa namba 2.
Na Matola tunamsikia Kiwelu alisema Julio alimwambia kocha Pantev ana mifumo michache. Ina maana aina ya kocha ambaye yuko pale anaangalia makocha wanafanya nini. Si ushanielewa? Kwa hiyo sasa kitendo cha kumtambulisha kocha inapita wiki, wiki mbili hajaja.
Kuchelewa.
Kuchelewa ni kujipotezea muda wenyewe, kwa sababu Simba si ipo. Mimi sidhani kama timu yote ya Simba imeenda AFCON. Kuna wachezaji ambao wako hapo wengi tu, zaidi ya wachezaji 15 wamebaki. Wale wana kazi gani? Yaani saizi wako wapi? Najua kambi hamna.
Simba mpo kambi.
Sasa kambi na kocha gani? Matola au kocha gani? Na program za mazoezi anaanzisha nani? Kocha yule ilibidi ametambulishwa leo, akaeta siku moja anapanga mizigo, siku ya pili katua pale. Kweli ni jamini wanangu, viongozi mko serious. Lakini sasa kocha anatambulisha, inapita wiki, inapita wiki. Yaani hadi yeye ajisikie kuja ndo anakuja.
Pengine kuna mambo yake anayakamilisha kwanza.
Mambo gani? Mambo gani anayokamilisha waseme? Mambo gani anakamilisha? Hana vyeti.
Unajua anatoka nchi moja kwenda nyingine.
Nchi moja nyingine kwenda makocha wa Yanga wenyewe wanawapataje kirahisi? Yanga akitambulisha kocha kesho yuko mazoezini. Ni userious tu mdogo ambao tulionao. Na kibaya zaidi, mashabiki na wanachama tunatupiana maneno sisi kwa sisi. Yaani hatupo kwa niaba ya kuipigania klabu. Haiwezekani kocha anatambulishwa anakaa wiki mbili ndo anakuja kuripoti. Haya kiko wapi? Anakuja dirisha dogo lishafunguliwa. Umeelewa? Haya, unakuja dirisha dogo lishafunguliwa. Hawa waliopo ripoti umeiona wapi? Hawa waliopo viwango vyao umevionaje? Kwa sababu dirisha dogo tukiwa wengine wachanjwe, wengine wabaki. Wewe kocha, ripoti unapewa na nani wakati wewe ni kocha? Inabidi uje ukione kikosi mwenyewe. Au unaona video za Azam TV unaanza ku preview.
Dirisha dogo la usajili tunasikia huko, tunasikia tu upande wa Young Africans.
Simba tunaona kimya sana.
Kaka, Simba sio kimya, bundi analia Msimbazi. Bundi. Mwanangu, jua Simba mpaka sasa hivi tuna wachezaji almost 6 ambao yani katika hao sita wana uwezo wa kucheza first 11. Naweza kusema ni first 11 ya Simba au 6 hawapo kikosini. Wengine kwa ujeuri, wengine kwa wengine kwa ujeuri, wengine kwa maradhi, Majeraha.
Majeraha.
6 hawapo kikosini. Kwa sababu ukimtaja Lucien De Rock first 11 ile. Haya, Abdulrazak Hamza first 11 ile.
Au majeruhi.
Au majeruhi. Haya, Musa Pilipili Kamara majeruhi. Yakubu Suleimani majeruhi. Selemani Mwalimu majeruhi. Unakuja watukutu wengine. Jonathan Sowah mechi 5.
Ndio alienda AFCON kule.
Haya, unakuja huyu Kante mechi 5. Wachezaji 6 muhimu, si 7 hawapo. Haya, unakuja Selemani Mwalimu. Katoka bongo mzima anaenda kupimwa kule AFCON, sijui ameumia kule, hata sielewi. Anaonekana mgonjwa. Na AFCON wanatusaidiaga sana mashindano madaktari wa timu ya taifa kutufichulia baadhi ya wagonjwa wa Simba. Walimpimaga Shomari Kapombe akamwambia huyu ni mgonjwa. Walimpima Abdulrazak Hamza, huyu ni mgonjwa. Haya, wamekuja kumpima Yakubu mgonjwa. Selemani Mwalimu mgonjwa. Hawa wachezaji na kukwambia wamepatikania wapi? Madaktari wa timu ya taifa. Ina maana Simba tuna madaktari wenye uwezo wa kugundua matatizo. Tiani.
Bwana.
Tiani sio kidogo. Haya, unaenda dirisha dogo wachezaji 6 wagonjwa. Na wana mikataba mirefu, unafanyaje? Utawaacha wakiwa wanaumwa? Na utasajili wengine wanaingia wapi? Kwa sababu tukihesabu wachezaji wa kigeni wagonjwa, Musa Pilipili Kamara mgonjwa, Rushine mgonjwa, haya Kante ndio huyo kafungiwa, watatu wa kigeni. Mwingine mgonjwa nani? Wa kigeni. Ndio hao watatu. Haya, niambie inakuwaje? Inabidi uingize, kwa sababu beki huwezi kwenda na kalamuka la bwe kule kimataifa na Wilson Nangu. Tutapigwa mechi zote. Kwa hiyo inabidi uingize beki mwingine tena. Anatoka nani? Tiani.
Kwa Simba bundi tu analia.
Yaani kuna uwezekano Simba msimu ujao bundi akalia, mashabiki wakalia, viongozi wakalia, timu ikafanya vibaya zaidi, kwa sababu yani mpaka sasa hivi sielewi nini kitakachofanyika kwa niaba ya kuitengeneza ile Simba tishio tena. I don't know. Sijui.
Tuiombe kila laheri.
Hata dua zangu hazifanyi kazi. Mungu ana maombi ya watu wengi. Mashabiki wako bize na kusomeana albadili. Wako bize kusomeana madua ya ovyo ovyo. Badala wafanye dua kwa niaba ya kuiombea timu ile. Unasoma dua waumize wenzako. Ujinga ujinga. Dua itafanya majibu dua gani?
Sio kama hivyo upande wa pili wa Shanza Zengwe.
Zile zengo la Yanga la mashabiki. As content creator hao. Unajua Yanga iko hivi. Yanga wana uwezo wa kubadilisha upepo. Wakafanya wanachojisikia wao katika mpira wetu. Kwanza yule Kizinga na yule Godi wale. Wale si mashabiki wale. Sasa zengo la mashabiki ni zengo la viongozi au ni zengo la timu? Lile zengo linahusiana gani na timu ya Yanga? Ile ni zengo la mashabiki. Yanga iko salama na viongozi wamepoa.
Kwa kuna haja ya Simba kusoma dua kuiombea timu yao.
Tusome dua tuiombee timu, sio kuombeana sisi kwa sisi.
Tumeiombea siku ile pale kwenye kikao.
Kikao gani dua umevaa Mbeti? Dua gani umevaa sijui Betway? Kamari. Unaenda kusoma dua umevaa jezi ina nembo ya kamari na logo ya pombe Prisoner.
Lakini uwanjani si wanasomaga pia dua kwenye mechi.
Ina Prisoner hapa. Ndio maana hazifiki. Dua Mungu ataniwi ndugu yangu. Yaani unakutana unaomba dua badala ya kuokoa timu wazidi kuitia mabalaa. Wewe unaenda kuvaa kusoma dua Muislamu umevaa imeandikwa Betway. Ile ni kamari ile. Unaenda kuomba dua umevaa jezi na Prisoner hapa pombe. Unaenda kumuomba Mungu, dua yako anaijibu, unaongeza mikosi kwenye timu. Haya masuala ya dua dua mkome mashabiki wa Simba kuombaomba. Hawajui kanuni za dua. Mtu unaenda kuomba dua una majanaba. Wahuni wale. Wa malaya kabisa. Mwandama akamwambia vimalaya. Vimalaya vile unaenda kuomba dua una janaba. Dua gani itakayofika? Jiandae, andaa watu safi. Dua yenye baraka ya viongozi. Lakini ukisikia hata Shabani alalamika viongozi hawakumpa ushirikiano kwenye dua. Sasa dua unaenda kumwombea nani? Wakati viongozi wenyewe hawakupi ushirikiano. Hamna dua pale, kutia mabalaa tu timu.
Waachane nayo mambo ya kijinga kijinga.
Sasa si MCHOME, tutakuja kuiona Simba Mapinduzi kule wakati sasa ikiwa tayari kocha amekuja.
Sisi Mapinduzi tunaenda kutesti wachezaji. Yaani mara nyingi ukiangalia Mapinduzi Cup waga wanaendaga wachezaji ambao wanatakiwa kusajiliwa Simba. Wewe hujafuatilia. Wewe fuatilia utasema. Mapinduzi mengi tunaingizaga wachezaji wapya kabisa, tunaenda kuwaangalia kule. Kwa sija, I don't know Mapinduzi ya msimu huu.
Simba na Yanga wote ndio wanavyofanya hivi.
Yanga asumeniuza sasa swala la Simba na Babu Ali. Simba tunapekaga sana trial. Kwa hiyo Simba ya Mapinduzi tunaona trial nyingi.
Yes, huyo ni MCHOME Mapovu. Tumezungumza vitu vingi sana ambavyo pengine ulitamani kuvisikia. Komenti kutoka kwake. Subscribe YouTube channel yetu kama umependa. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mnene sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Tembelea matawi yetu msimu huu wa sikukuu, bei punguzo kwa huduma mbalimbali kama kufanya scrub, facial, pedicure, manicure. Lakini kwa wale ambao pia wana sherehe zao, wale maharusi wanahitaji huduma ya kupambwa, basi bei zetu ni nafuu kabisa. Na huduma nyingine kama kunyoa mitindo yote ya nywele kwa wakaka na wadada, na ndio maana tunasema unisex ni shilingi 2000 za Kitanzania na unatoka kishua kabisa. Tembelea matawi yetu ambayo yanapatikana hapa Dar es Salaam maeneo mbalimbali. Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, au unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Pia unaweza kutembelea pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, na tunapatikana pia Kigamboni pale Mikwambe Mali Asili. Tunapatikana pia Kibada Shule pale Kigamboni, na tunapatikana pale Tuangoma kwa Sako. Instagram page ni @officialjrmtita_unisex, yani @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza, na tunakutakia kheri ya Christmas na mwaka mpya.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.